Altar waliweka hapa, kwa sababu ya jina ovu walikuita, kwa sababu ya maagano ya kifamilia mabaya walifanya, kwa sababu ya ile inaitwa family law. Family law ni kwamba mtakuwa mnakaa hivi na hivi na hivi na mstahili kubadilika, kwa sababu ya family gods, idols, miungu ya kifamilia, kwa sababu ya kuweka vitu vinaitwa do's and don'ts. Akasema usiwahi kuwa mchungaji katika hii familia, usiwahi kuwa mtu ameokoka katika hii familia, kwa sababu ya wickedness of the family. Walifanya maovu na wako tena, na kwa sababu ya hiyo kuna maroho sisi tunateseka, yamekuja yakatuingia, inaitwa ancestral spirit. Inua mkono wako, sema mapepo ya kwetu nyumbani, Leo tunawachana kabisa.
Mapepo ya kwetu nyumbani. Leo tunawachana kabisa.
Amen.
Amen.
Ezekiel 16 verse 1 to 5. Naongea kuhusu ancestral spirits. Ezekiel 16 verse 1 to 5.
Ezekieli 16 mstari wa kwanza Hadi wa tano.
hadi wa tano. Aha.
Neno la Bwana likanijia na kusema, mwanadamu, ujulishe mji wa Yerusalemu kuhusu machukizo yake, na useme, hili ndilo Bwana.
Ngojea, Ngojea hapo. Anytime your family iko na hizi vitu nane, inachukiza Mungu. Amen.
Amen.
Mungu akikuangalia tu hivi anakuchukia tu, kwa sababu hizi vitu ni chukizo kwa Mungu. So Biblia inasema nijulishe Baha Mutua, nijulishe Yerusalemu kwa nini Mungu anawachukia. Mambo ambayo wamefanya ikakuwa ikamkasirisha Mungu. Aha.
Hili ndilo Bwana Mwenyezi Mungu analowaambia Yerusalemu.
Aha.
Wewe asili yako ya kuzaliwa, ya kuzaliwa kwako ni katika nchi ya Kanaani.
Aha. Aha.
Baba yako alikuwa Mwamori, naye mama yako alikuwa Mhiti.
Simamia hapo kwanza. Mungu anakumbusha hawa watu wako hapa, anawaambia kuna kitu nataka kwanza tuelewane. Nyinyi mlitoka hapa. Mungu ana account ya vitu ambavyo vilifanywa kwenu nyumbani. Hizo vitu, Mungu si wa generation moja, Mungu si wako peke yako. Mungu ni wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Kitu chochote Ibrahimu alifanya kinaenda kufanya kazi kwa Yakobo, hata automatically tu hivyo. So Mungu anawakumbusha hawa watu wamekaa kanisani leo. Unajua hawa wanaonanga tu ni hapa kwao peke yake, ni vile wako tu, ni yeye na mtoto wake, ni yeye na mzee wake, hawafikirii kitu ingine. Wao hawafikirii kitu ingine. Na pasipo na kujua magonjwa iko ndani yao, ni vitu vimetoka hapa vikakuja hapa. Ndio maana itoki hivi rahisi rahisi. Umaskini uko ndani yao, ni vitu ilitoka hapa ikakuja hapa. Na sasa Mungu anaongea na prophet, anamwambia remind these people, number one, where they came from, what that family did, things that are in that family that makes demons to access them legally. Amen.
Amen.